Awezaye kutenda mambo makubwa. He who can do immeasurable things. Yeye awezaye kutenda mambo makubwa. Waraka kwa kanisa la Waefeso ni waraka ambao unaandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo ambaye aliandika barua zake, barua 13. Barua hii ya Waefeso ni mojawapo barua za Paulo. Anaandikia kanisa ambalo liko mahali panaitwa Efeso. Waefeso ni watu ambao waliishi katika mji ambao ulikuwa a cosmopolitan city, mji ambao ulikuwa ni mji wa kibiashara, mji ambao ulikuwa ni mji wa maendeleo sana, mji ambao Waefeso wanaishi ndani. Wanatheolojia wanasema ya kwamba ni mji ambao ulikuwa pia na makanisa mengi, ulikuwa na dini mingi, ukawa na watu wa itikadi mbalimbali, watu wakawa wanaabudu kulingana na mitindo yao, watu wakawa wanamwabudu Mungu ambaye wanamjua. Lakini tukawa na madhabahu moja katika Efeso, madhabahu ambayo watu walikuwa wanaabudu, lakini wanasema tunamwabudu tu Mungu tusiyemjua. We just worship a God whom we don't know. Wanaheri watu ambao wanamwabudu Mungu wanayemjua. Wanaheri Wakristo ambao wanamwabudu Mungu wanayemwelewa. Wanaheri Wakristo ambao wanamwabudu Mungu ambao wanajua ni wa namna gani. Wanaheri Wakristo ambao mnaabudu Mungu ambaye mnajua ana nguvu gani. Wanaheri Wakristo ambao wanaelewa Mungu ambaye wanamwabudu ni wa namna gani. Ahimidiwe Jehova ambaye ni wa Danieli. Danieli anapoabudu anamwambia mtu ya kwamba mimi ninamjua Mungu wangu, ninamwelewa Mungu ambaye ninamwabudu. Kwa hivyo hauwezi ukanichanganya. Kama hauna mwabudu Mungu usiyemwelewa, utachanganyikiwa na mambo ya wanadamu. Lakini nataka nitangaze mahali hapa Darajani tunajua Mungu tunayemwinua. Darajani tunajua Mungu tunayemwinua. Darajani tunaelewa Mungu tunainua. Anaitwa Jehova Rafa, Mungu wa Israeli. Anaitwa Jehova Nisi, Mungu ambaye anatenda. Anaitwa Jehova Shalom, Mungu anayepeana amani. Anaitwa Jehova anaweza mambo yote. Nimekuja kuwatangazia kuna Mungu anayeweza mambo yote. Kuna Mungu anayeweza. Kuna Mungu anayeweza. Kuza jirani yako mwambie, nina Mungu anaweza. Nina Mungu anaweza. Nina Mungu anaweza. Haleluya. Hawa jamaa wakiwa wanamwabudu Mungu, wengine wanasema sisi tutaenda tu kwa sababu watu wanaenda. Bwana asifiwe. Wanasema mimi nitaenda tu kanisani kwa sababu watu wengine wanafanya nini? Wanaenda. Nashukuru kwa sababu hao ni Waefeso, hawapatikani Kibera. Kibera watu mnaelewa Mungu mnayemwabudu. Praise the Lord. Nikiomba kwa nyumba za washirika, tulienda kwa nyumba moja tukakuta mtoto wa nyumba hiyo alikuwa na rafiki yake kamsichana kama Muislamu. Tulipoongelesha kalikuwa kamejifunga vizuri buibui. Nikamwambia siku moja utembeeko kwetu kuje kwa Sunday school ya kina huyu. Akasema Jumapili sisi huwa tunaenda madrasa. Nikakuwa challenged na imani ya mtoto huyu ya kwamba anamwelewa na anaelewa dini yake vizuri. Wakristo ambao mko hapa, eleweni dini yenu vizuri. Eleweni madhabahu mnayoabudu juu yake. Eleweni Mungu wenu ni wa namna gani. Eleweni Jehova anaweza fanya nini. Eleweni Mungu anaweza wainua wapi. Eleweni ile kazi Bwana anaweza kaifanya. Ninatangaza Jehova aliye na nguvu. Ninatangaza Baba aliye na uwezo. Ninatangaza Mungu aliye na mamlaka. Anaweza fanya mambo makubwa. Anaweza fanya ishara. Anaweza fanya miujiza. Natangazia moto mahali hapa. Jehova tunainua mahali hapa. Anaweza ponya wagonjwa, anaweza ponya walio chini, anaweza inua walio chini, anaweza bariki wasiobarikiwa. Ninatangazia mtu asiyebarikiwa, baraka zako zinaweza shuka, baraka zako zinaweza onekana. Watu wamesema usibarikiwe, natangaza neema ya Bwana, baraka zako ziwachiliwe, baraka zako zipatikane, baraka zako zionekane, baraka zako zionekane. Uganda, haleluya. Umwami, haleluya.
Kanisa hili linapatikana kupitia kwa safari za Paulo za Injili, the missionary journeys ambazo Paulo alifanya. Wanatheolojia wanasema ya kwamba Paulo alifanya safari tatu za Injili, three missionary journeys. Akaenda akapanda makanisa, akaenda Korintho akapanda kanisa, akaenda Philadelphia akawazungumzia, akaenda Efeso akapanda kanisa, akaenda Galatia akapanda kanisa. Makanisa haya yanapandwa, mengine yanapandwa kupitia kwa wamama, mengine yanapandwa kupitia kwa viboko, mengine yanapandwa kupitia kwa shida mbalimbali. Lakini jambo kuu ambalo Paulo alitumia, alisema Yesu tuliyemweka msalabani, huyo ndiye mwokozi wa maisha yetu. Yesu aliyesulubiwa msalabani, huyo ndiye mwokozi wa ulimwengu. Yesu aliyewekwa msalabani, huyo ndiye mwokozi wa ulimwengu. Natangaza mahali hapa, Yesu aliyewekwa msalabani ndio mwokozi wa maisha yangu, ndio mwokozi wa maisha yako, ndio mwokozi wa nyumba yako, ndio mwokozi wa darajani, ndio mlinzi wa darajani. Yeye ndio anatulinda, anaweza fanya mambo yasiyowezekana, anaweza fanya mambo yanayowashinda wanadamu. Narudia mahali hapa, mambo yanafanyika yanayowashinda wanadamu, mambo yanatendeka yanayowashinda wanadamu, mambo yanafanyika yanayowashinda wanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sometimes human beings are very funny. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunazungumzia anafanya mambo makubwa. Saa zingine unaweza kukaa tu na mtu akizungumza, unajiuliza na hene mkeru yahona, hene msazu yahona kabisa. Mambo ambayo watu wanayafanya ni mambo ambayo yanapendeza masikio yao, ni mambo ambayo yanapendeza nafsi zao, ni mambo ambayo yanapendeza miili zao. Paulo ni mmoja wa wale ambao walitesa kanisa. Paulo alitesa Wakristo. Paulo aliumiza watu ambao walihubiri Injili, lakini siku yake ilipofika, Paulo akageuka round about, akamrejelea Bwana akasema, Yesu, ninajua nimekutaabisha, Yesu, ninajua nimekusumbua, lakini leo kwako ninakuja. Leo ninatangazia mtu mahali hapa, jiwachilie kwa Bwana, Bwana anaweza kuhudumia. Jiwachilie kwa Bwana, Bwana anaweza kuhudumia. Jiwachilie kwa Bwana, Yesu anaweza kuhudumia. Haleluya. Paulo akiwa anahubiri Injili, kama kuna mtu alipitia mateso ni mwanaume huyu. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Yaani bantu bamutabora kwa bambe na mpango. Uko na mpango gani? Bwana asifiwe. Hamutanipima hapa bangi. Haleluya. Kama umekuja hapa na mambo yako, nikutahadharishe toka mapema. Hautanizoea. Bwana asifiwe.
Elewa Mungu wao. Tunataka Wakristo mnaelewa Mungu wenu. Tunataka viongozi mnaelewa Mungu wenu. Sitaki viongozi wa siasa, viongozi wa mabishano. Nataka viongozi wanaelewa Mungu wao. Nibukana haleluya. Nibukana haleluya. Umami haleluya. Viongozi wasiomjua Mungu hawawezi wakawaelekeza kwa Mungu.
Amen. Nukulonda mundu mbo. Akuhira abundu kweli. Naja mwirina shura zyamu. Muhenze bantu bamuronda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nimewaambia yule msichana aliniambia, Pastor, Jumapili tunaenda madrasa. Nikamwambia Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo ni mmoja. Tofauti yetu inapatikania pale kwa Muhammad. Sisi tuko na Yesu, Wao wako na nani? Muhammad wao alikufa. Ni baya ya nagunda. Lakini Yesu wetu alikufa akaenda kaburini. Baada
Anatembea, yuko hai. Hiyo ndio tofauti ya dini hizi mbili. Yesu ambaye tunamhubiri hayuko kaburini tena, anatembea, yuko hai. Ninatangazia mtu mahali hapa, anaweza fanya mambo makubwa, anaweza fanya mambo makubwa, anaweza fanya mambo makubwa. Ibugana, haleluya.
Wakati ambapo niliokoka, kwetu ni jamii ngumu. Unataka ukipita mahali watu wote waogope? Hakuna. Hakuna. Sasa jamii yetu ni jamii ngumu. Baba yetu akatoka kwa jamii ngumu, akahubiria watu, akafa akihubiri Injili. Sitaki kuambia venye alikufa kwa sababu ilituuma sana, kwa sababu ya PAG tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na PAG mangana ga akihubiri tu. Usidhani watu wote unahubiria wanakupigia makofi. Kali muno kube muna bandu banze nyada. Si ni kweli? Bambenza sasa ni zimoni mbaya. Kali begombaza mwana muyayo achinakuze. Nanguzada. Haleluya. Haleluya. Mundu utabora kuyuye. Bwana asifiwe. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mniangalilie huku na nyinyi mniangalilie huku.
Haleluya.
Mumeona mtu? Utaniambia baada ya ibada, si ndio?
Yaani mtu ananiangalia tu anasema, ni maji
Hawezi kuwa pastor hapa. Let me tell you, wacha nishuke huko. Unaona hata nyinyi wote mkienda Bible school hamwezi hubiri hapa. Nyinyi. Kali muzimu Bible school, mwirwaza muno da. Hii inakuwa kanisa yenu ya nyumbani, mnafaa mtoke. Muende muhubiri mahali. Mimi niko hapa juu sijazaliwa hapa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa kwa sababu ni watoto wa hapa hawawezi hubiri wapi? Hapa.
Sema amen. Sema amen. Na kwa sababu mimi ndio niko hapa, mimi ndio baba yao. Mimi ndio baba.
Kutakia
Wanasema wickedness is more than witchcraft. Roho mbaya ni zaidi ya uchawi. Haleluya. Mtu mmekaa na yeye na hata hataki kuangalia. Yiko is busy. Ni roho mbaya. Ni roho mbaya. Sasa wa mbene. Unaona tu venye anabehave. Yaani anajifanya, unajua Biblia tushasoma. Sasa hata sijui anasoma nini. Anasoma nini? Kama mtu hawezi angalia juu saa hii, ameangalia chini, anaangalia nini? Hata wewe mroji. Wengine akona mkoba. Awenu mkoba akuno. Akuno kinjaro. Najua wanafunuanga kinjaro. Ukiona wamefanya hivi ni space wamebakisha.
Bwana asifiwe.
Wakati yule mchawi aliona kimeumana akatoka. Akatoka. Kwa wale wanajua huko alipita njia ya Kanyama.
Yake imurudie, uchawi yake imurudie, natangaza imurudie, nasema imurudie. Anayechimba mashimo aingie ndani mwenyewe, nasema aingie ndani mwenyewe, natangaza aingie ndani mwenyewe. Ibugana haleluya, ibugana haleluya, umwami haleluya.
Akamshtua. Huyo jamaa akajibu tu, ndibula. Akapita. Walipopitana akaona huyu amegeuka anawaangalia. Saa zingine mkikutana na mtu pana aenda tu kiblind. Geuka kidogo. Umanya koraki. Kuna watu mkikutana mkipitana. Mangana kama korai nyime na mawisa. Wengine wamegeuka anafanya hivi. Unajua hiyo ni uchawi. Haleluya. Manyumbu lada. Wikora murai na wikaza nanga. Bwana asifiwe. Bwana
Bwana Yesu asifiwe.
Basi wakageuka wakaona amesimama, kumbe anafikiria kuokota mchanga mahali wamepitia. Usipojilinda watu ni wabaya. Yesu izome. Sasa huyu mzee amerudia hii njia, wakaenda wakazunguka, wakarudi na hii ya Kanyamosi. Tena wakikuja hivi, tena huyu mzee akawa anarudi hivi, tena wakakutana, tena akamshtua, "Nina bwana." Huyo mzee akamwangalia akamwambia, oh. Alimuita sasa jina ya baba yake. Kambona mwana wa mwoka, ah, urahindira. Urahindira. Uli mzazi. Ninatamani Mungu akupe guts. Wachawi wanaokuchawi
wakupatie mkono, waseme utakuwa, waseme utanawiri, waseme utaendelea, waseme utafanikiwa. Nimekuja kusimama hapa kinyume cha madhabahu ya mapepo, kinyume cha madhabahu ya giza. Mimi sitakufa mapema. Yesu ananitawala, Yesu ananitawala, Yesu ananitawala, Yesu ananitawala. Hey, haleluya! Yesu ananitawala. Hata uniangalie na macho mbaya, Yesu ananiinua. Nasema Yesu ananiinua. Tangaza Yesu ananiinua. Narudia, Yesu ananiinua. Wacha roho mbaya. Yesu anataka kutembelee, afanye mambo makubwa yasiyowezekana. Natangaza mahali hapa, Yesu akuinue, Yesu akuinue, Yesu akuinue, Yesu akuinue. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wakati yule mzee alienda, uchawi isipopata mahali inakurudia. Bwana asifiwe. Wale mko hapa mnatupanga buhindi, usipotupia mtu itarudi kwa kifua. Bwana asifiwe. Manyiba be munu. Haleluya. Haleluya. Bahera kuda. Haleluya. Uko busy. Haleluya. Unakali basaza lero musiuba tuko na nyinyi. Wanaume tu wazuri mumeanza kutupa hivi koko. Kwenda huko kabisa. Bakeribo basi wa buhindi. Bandu basaza manyole na buhindi. Haleluya. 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 Huyu mwanaume hata hawezi kuuza mtoto. Nalira kumwana mangana college. Kwa sababu hata watoto hawataki mahali huko. Maana ni biza hakuniana zamani. Wanatoroka. Yule mzee ile uchawi ikamrudia. Ilipomrudia akaanza kugonjeka. Alikuwa ameokota ugali ya watu ameweka kwa hiyo chura. Ameweka chura imekula haijapupu. The more inakosa kupupu, the more mwenye ulikula tena upupu. Najua utacheka, unaona it's laughable, ni kitu inakufurahisha. The more hiyo chura haipupu, the more pia wewe unafanya nini? The more hii chura inafura tumbo, the more tumbo yako inafanya nini? Bali umire ino. Hata ukunywe ino haibomborokani. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mnashiba tu hata bila kula. Ambeza mtu. Unakulanga kitu kidogo unasikia tumbo imejaa. Kakitu tu kadogo. It's not normal. You have to go deep and search your soul.
Amen.
Praise the Lord. Lakini uzile za kuhomera watakumaliza. Kuna watu hapa huwezi omba. Haleluya. Haleluya. Huwezi omba. Waikora Mungu ana. Mungu ana. Waikora Mungu ana mudarajani. Umejifanya Mungu ana, huwezi omba. Siku inakuja. Praise the Lord. Amen. Bandi basara urona busiro. Tena urona busiro ya baba yako yana. Mtu anasema mahali, heri mlango mkoya mwikuru kuliko mwenye hekima duniani.
Heri niitwe mwendawazimu mbinguni kuliko mwenye akili sawa
hapa duniani. That's why mimi hufurahi watu wanapofunguka kwa kucheza. Kuna wamama hapa hawajifungangi kwa jana. Baziza. Yaani mama nyamanya saa yako nini? Amen.
Lakini wewe uko na ungwana. Hata uimbi. Kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wageni walikuja hapa wakachomoka kwa maombi, watu wakaenda wakaambia, mwenye mkibiana mwenyewe. Walikuwa wametoka ni wewe na mwingine. Walisema mmetoka sijui Butere Butere. Watu wakaambia, utaweza. Sisi hapa tumekaa. Utaweza. Yeah. Ay, tumeona wangapi? Mtachoka tu. Mtachoka sana.
Mimi ndio siwezi choka.
Amen. Bwana asifiwe.
Ningekuwa wa kuchoka ningekuwa niliomba transfer kitambo. Lakini nilikaa ngumu nikasema, Mungu, I will be the last one to give up.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Nahubiri Yesu ambaye anaweza fanya mambo makubwa, mambo ambayo wanadamu hawawezi wakayajua, mambo ambayo wanadamu hawawezi wakaelewa. Wanapoangalia wanajiuliza, na haya ni nani amefanya? Na haya ni nani amefanya? Na haya ni nani amefanya? Natangazia mama mahali hapa, Yesu asaidie maisha yako, Yesu asaidie huduma wako, Yesu asaidie kazi yako. Bwana afanye mambo makubwa yaliyoshinda wanadamu. Bwana afanye ishara zinazoshinda wanadamu. Bwana afanye ishara zinazoshinda wanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana afanye ishara zinazoshinda wanadamu.
Kanisa hili, ninaomba kanisa hili liwe mahali pa maombi. Haleluya. Hata kama vitu zingine hazitafanyika hapa, lakini liwe kanisa la nini? Yesu asifiwe.
Biblia inasema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala. Yesu izome.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumba hii itaitwa nyumba ya nini?
Sio ya mchezo, sio ya mzaha. Yesu aizomi. Kama hiyo itagharimu nitoke, ni sawa. Ni sawa, I'm very much willing to go. I'm very much willing to go. Lakini hii nyumba itaitwa nyumba ya nini? Naomba Mungu asikie maombi yenu ukiwa hapa.
Naomba Mungu ajibu maombi yako ukiwa hapa. Naomba Mungu ainue jamii yako ukiwa hapa. Naomba Mungu asetee jamii yako ukiwa hapa. Iitwe nyumba ya sala. Iitwe nyumba ya sala. Iitwe nyumba ya sala. Ibugana haleluya. Iitwe nyumba ya sala.
Hata kama vitu zingine hazitafanyika hapa, I'm very much okay. Sema amen. Kali bintu bindi bitakoleka muno. Bekunu benda kumwoyo ba. Sihengi mwoyo. Sema amen. Sema amen. Karanja iko hapo. Kuna vitu hazifanyikangi huko. Si wanaendelea. Makina iko hapo. Kuna vitu havifanyikangi huko. Si inaendelea. Nimewahi funga. Kuna vitu ambazo hata kama hazitafanyika hapa, Yesu ahubiriwe hapa. Bwana asifiwe.
Yesu ahubiriwe wapi?
Hii ni nyumba tulijenga, nyumba ya maombi. Tulikuwa tunapigwa hapa vita na watu.
Itakayoshinda ufahamu wa wanadamu. Ninatangaza mahali hapa darajani, Bwana inue darajani ndani ya Kibera, Bwana inue madhabahu haya ndani ya Kibera, Bwana inue madhabahu haya ndani ya Kibera, Bwana atembee. Yehova ambaye amenisaidia asaidie kanisa hili. Yehova ambaye ameniinua ainue kanisa hili. Yehova ambaye amenisaidia asaidie madhabahu haya. Ninatangaza mahali hapa viongozi ambao watatii, Yesu aende awainue, Yesu aende awatumikie, Yesu aende awatawale. Mtembee kwa neema, mtembee kwa baraka, mtembee kwa ushindi. Nimugana haleluya, umwami haleluya, baro haleluya, haleluya, haleluya. Yesu atembee mahali hapa. Mahali Bwana amenitoa huwa siogopi mwanadamu.
Magoti hapa mkaniombea. Bwana anipe uongozi wa vijana. Kweli si kweli? Bwana kwa neema zake akanipa. Bwana asifiwe. Ni makosa gani nimefanya? Ni makosa gani nimefanya? Ni mtu nimeua. Na nikasema nitabaki kuwa pastor wa hapa. Kuna siku tulikuwa na karani nikamwambia niandike barua nijiuzulu, hakuna kitu. Niwaachie. I'm sick and tired of people whom I'm leading talking against me. Bwana asifiwe. Kama mimi ni pastor mbaya, mniruhusu. Muende, Obasha amekuwa hapa juzi, mumwambie huyu pastor si mzuri, anafanya hivi na hivi, aende. Kuliko watu kunikalia kwa tubitu bitu huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni dada yangu. Yesu izome.
Tamani mwenzako anawiri.
Mimi sione yangu kanisa ingine wivu. I have learned to be contented with my church.
Amen.
Hata kama kuna pastor mwingine anapata pesa mingi, sijawahi tamani. Sinanga. Naridhikanga tu na ile Mungu amefanya nini? Amenipea. Sijawahi tamani. Hata niende kwa ingine nikute wameweka drum set, wameweka nini, sitamaningi ati wao wangenileta hapa. Nimejifunza kama Paulo kuridhika. Bwana asifiwe.
Ninakuombea Mkristo wa kanisa hili, jifunze kutosheka.
Bwana asifiwe.
And home is always home.
Nyumbani kwenu ni kwenu. Yesu izome. Kwenu hata kama hamuna nyumba ya mabati, huwezi kuenda kwa jirani juu wako na mabati. Unavumilia na wapi? Na kwenu. Nafurahi washirika wa hapa. Kuna siku nilikuwa nahubiri hapa, mvua ikaanza kunyesha, kama hatujaweka hii mabati, mvua ilimwagika hapa. Washirika walikuwa hapa, walikuja kusimama hapa. Nikawaambia tuchange, wakaniambia tutachanga na hii kanisa tutajenga. Wanapokaa ndani sasa, wanasikia moyo unafanya nini? Natulia. Home is always home. Na usidharau kwenu. Yesu izome. Yesu izome. Kwetu hakunanga kuja kuanga na barabara. Baba yangu alikuwa mwinjilisti, nilikuwa nambebea baiskeli kwa mabega. Ilikuwa kutoa baiskeli kwetu kwa boma mpaka kwa shule haiwezi, huwezi panda. Nabeba kwa mabega, napitisha kwa mawe, naenda nayo shuleni, naweka kwa glass mahali nimekaa, nionee hapo nje kwa dirisha. Atakapokuja achukue nikiona.
Nikawa naambia Mungu, Mungu, kuna siku tutatoka kwa baiskeli. Bwana akasema inawezekana. Bwana asifiwe. Mzee akiamka leo, gari inafika kwetu kwa boma. Kwa boma. Anaweza fanya mambo makubwa yasiyoeleweka. Vitu ambavyo watu wanaona haviwezekani,
Bwana anaweza fanya. Bwana asifiwe.
Nasema kwa kanisa hili, mambo ambayo watu wanaona hayawezekani yawezekane kwa jina la Yesu. Bwana asababishe jambo litendeke. Bwana asababishe kitu kifanyike. Bwana asababishe muujiza utendeke. Bwana asababishe mtu abarikiwe. Bwana asababishe mtu aolewe. Bwana asababishe watu wainuliwe. Natangaza mahali hapa, pokea neema yako ya kuinuliwa, pokea neema yako ya kubarikiwa, pokea neema yako ya baraka. Wamekudharau imetosha. Enda inuliwa, enda inuliwa, enda inuliwa. Haleluya!
If God has blessed other churches, He can bless this church. Bwana asifiwe. We are not allied to anybody. PAG Kenya Constitution wale mko nayo, ama kama unaweza Google. Inasema every assembly is a self-propagating.
Fanya mambo, Jehova enda fanya mambo. Bwana watawale, Bwana wainue, Bwana waguse, Bwana inue mtu mahali hapa, Bwana atawale madhabahu haya, Bwana tembea, Ya miaka ninasema Bwana asimame na wewe. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawezayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana ameweka kazi, ameweka nguvu ndani yako.
Haleluya. Mundu bula zinguru benu butinyi.
Bwana ameweka nguvu ndani yako. Bwana ameweka nguvu ndani ya Wakristo. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Anayepigana nami anapigana na nguvu za Bwana. Anayepigana na wewe anapigana na Jehova. Anayepigana na wewe anapigana na Bwana. Ninatangaza mahali hapa, majeshi yaliyo upande wetu ni mengi kuliko yaliyo upande wao. Ninasema mahali hapa majeshi yamesimama, majeshi yamesimama, majeshi yamesimama, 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 yamesimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Majeshi yamesimama. Anaweza, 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 hakuna lililo. Oh, anaweza, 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 hakuna jambo. Oh, anaweza, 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 anaweza. Anaweza, oh, anaweza, Baba anaweza, Yesu anaweza, Yehova. Anasema ametia nguvu ndani yako. Kanisa ambalo linaomba lina nguvu. Kanisa ambalo linaomba lina nguvu. Kanisa ambalo linaomba lina nguvu. Natangaza nguvu za Bwana kwa madhabahu ya Darajani. Natangaza nguvu za Bwana kwa kanisa la Darajani. Bwana wachilia power. Bwana wachilia power. Bwana wachilia power. Bwana wachilia power. Natangaza power. Natangaza power. Haleluya. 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 Bwana wachilia nguvu. Bwana wachilia manabii mahali hapa. Bwana wachilia manabii mahali hapa. Inua kina Debora mahali hapa. Inua kina Isaya mahali hapa. Inua kina Yeremia mahali hapa. Yehova tenda. Yehova tenda. Yehova tenda. Yehova tenda. Yehova tenda. Yehova tenda. Haleluya. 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 Ameweka nguvu ndani ya watu wake. Watu wa Mungu wana nguvu. Watu wa Mungu wana power. Watu wa Mungu wana nguvu. Bwana, ni wapi nilikosea? Watu wananikalia kila wakati, hata wale nimehubiria wananikalia, wananiongea. Baba, ni wapi nilikosea? Nitie nguvu Bwana, nitie power Jehova, nitie nguvu za mbinguni. Weka vipawa ndani yangu, weka vipawa ndani yangu, nitembee kwa Roho. Gende mu Roho, gende mu Roho. Bana ba Roho mwilinde, bana ba Roho mwijele mu Roho, bana ba Roho mwizule. Roho awajaze, Roho awajaze, Roho awajaze, Roho awajaze. Haleluya, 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 haleluya. Bwana awajaze. Tumetembea bila nguvu, imetosha. Kanisa lisilo na nguvu halina Mungu. Haleluya.
Haina nguvu. Madhabahu yasiyoomba hayana nguvu. Oh, viongozi wasioomba hawana nguvu. Washirika wasioomba hawana nguvu. Leo ninatangaza mahali hapa, Bwana, wanyenyekevu walioko mahali hapa wainue na nguvu za Bwana, wainue na nguvu za Bwana, wainue na nguvu za Bwana. Ninatangaza mahali hapa, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, fire, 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 fire. Haleluya.
Hapa kuna shida.
Haleluya. Huko nyuma, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibugana, haleluya. Baro, haleluya. Umami, haleluya. Umami, haleluya. Oi, haleluya. Oi, haleluya. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Makanisa hili Baba. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Baba niinue. Ulinileta Kibera, sio nidharauliwe, bali niinuliwe. Baba nipiganie. Yehova zionwanire. Yehova zionwanire. Baba nipiganie. Yehova, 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 nipiganie. Pigania mama huyo, ako kwa ndoa, anadharauliwa, mupiganie. Jomurwanire. Ube Nyasaye, ube Nyasaye, ube Nyasaye, ube Nyasaye, jobarwanire. Yehova, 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 ona machozi yao Baba, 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 wasaidie, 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 wasaidie. Yehova, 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 oh Yehova, oh Nyasaye, oh Nyasaye, oh Nyasaye, oh Nyasaye, oh Nyasaye, Baba yangu, Baba yangu, nisaidie, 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 nisaidie.
Baba, huduma inakuwa ngumu, huduma inakuwa ngumu, huduma inakuwa nzito. Baba, nitie nguvu.
Bwana akutie nguvu. Bwana akujaze na nguvu za Roho. Bwana ajaze wewe na nguvu za Roho. Baba jaza mama huyu. Baba jaza kijana huyu. Baba jaza kanisa hili. Baba jaza wasichana hawa. Roho wa Bwana jaza mahali hapa. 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 Achi bamoroma Baba. Bamoroma muzinene. Baba wasaidie. Baba wasaidie. Baba wasaidie. Baba wasaidie. Baba wasaidie. Baba wasaidie.
Ni wapi nilikosea? Baba Mungu, ni wapi nilikosea? Kwa nini wanadamu wananichukia? Kwa nini wanadamu wananichukia? Kwa nini wanadamu wananiangalia vibaya?